Kwenye analytical review iliyopita nilikujuza kuhusu matukio kadhaa ambayo unapaswa kuyahifadhi akilini ili yaje kukusaidia hapo baadaye. Kwanza, nilikujuza kwa kile kipindi Happy amelala na Ben, kuna kauli aliongea kuwa kwa nini umeamua kulala na mimi chap chap bila kufanya uchunguzi kidogo na tena hujatumia hata kinga. Then nikakutonya kuwa hili jambo linaweza kuleta majibu ya ndio kwa Ben alimpachika katoto Happy kule kwenye tumbo. Leo hii mambo yamenoga na Happy ana mimba ya Ben. Je, baada ya vipimo itakuwaje? Jambo la pili nikakujuza kuhusu daktari kumpa taarifa Benson juu ya mpango wake wa shinikizo la kumuua Ben, nikasema lazima atamjuza na ni kweli kimeumana. Hatimaye Benson amefukuzwa hapo nyumbani. Kibaya zaidi ametoa macho makubwa, ni kama anaingiza vocha gizani ama amebanwa na mlango na ambaye amembana hamuoni, na ni nyakati za usiku. Sasa kuna mambo mawili ndani ya hili. Jambo la kwanza, daktari huenda likamkuta jambo zito na nina hakika anaweza kupoteza maisha, maana pesa za Benson zinaweza kumtokea puani. Jambo la pili, kipindi Benson anamwambia RK kuwa anatakiwa kuhama mle ndani, I mean hapa mwishoni, kwamba mazishi yakitokea tu then inabidi uondoke. Sasa Benson hakusikika hata kidogo akisema nyumba hii itauzwa mara baada wewe kuweza kuondoka, ama nitauza ndipo wewe uondoke. Ila mwanzoni alisema kwamba punde tu baada ya Benli kuweza kufariki nyumba hii nitaiuza na wewe unatakiwa uhame, si ndio eh? Nina imani hata kipindi Benson anapokea simu ya daktari hapa mlangoni kuwa atampelekea pesa punde baada ya kujiuzwa kwamba mission ipo complete, basi inawezekana maongezi hayo ambayo alikuwa akiyazungumza na daktari yamesikika na Benli akiwa ndani. Sasa siri ya kusudi la Benson kuhusu kuuza nyumba ni RK ndiye anayejua. Je, baada ya Benson kuondoka hapa nyumbani kwa Benli, RK atamjuza Benli kuwa pacha wako alitaka kuuza nyumba? Na kama asipomjuza nini ambacho kitatokea? And wakati hayo matukio yanakupasua akili, Irene kijasho chembamba kinamshuka, RK kampa wakati mgumu sana, hasa Irene akiwaza nitamkataa Ben halafu nikija kwa RK ambaye mara kadhaa amekuwa akionyesha upinzani juu ya haya yote ambayo yanatokea, kwa sababu ni mara kadhaa Irene amekuwa akimpa wasiwasi ama akimtilia wasiwasi RK kwamba huyu mtu huenda hana mapenzi ya dhati. Sasa hapa kinaenda kuniramba. Excellent, usipasuke ubongo wala kuumiza akili. Ngoja nikujuze kwenye next episode kuna nini. Hayo masuala ya ubongo wako kuweza kuumia niachie Timothy, nitakujuza kwa upana zaidi. Tukianza na tukio la Benson kufukuzwa hapa, kuna hatihati mara baada ya kuondoka hapo akamfuata daktari na kumfanyia tukio baya ili kulipiza kisasi cha hayo yote, na tukasikia daktari ameshauawa. Muda huo itakuwa ni faida kwa Benli kwa sababu hata kama wakienda kupima mimba kwa upande wa Happy wataiona mimba, lakini asijue kwamba hiyo mimba ni mimba yake. Hivyo kama daktari akawa mzima, kwa maana ya kwamba Benson hajaweza kumuonja, basi kesi itakuwa pale pale ambapo mimba itapimwa na kuonekana siyo yake, kwa maana ya daktari, na ni mimba ya Benli. Hivyo kama Benli asipokuwa mjanja na anaweza tumia njama ya kumhonga daktari atakayehusika na vipimo hivyo kusuka majibu ya uongo ili kuonekana kwamba Benli hajaweza kumpatia mimba nani? Happy, ama Happy hana mimba ya Benli. Ila ukweli unaweza kujulikana punde tu daktari akiulizwa mimba hiyo ina muda gani, yaani tokea Happy ana mimba ni muda gani umepita, tuseme mimba na miezi mingapi, wiki mbili, mwezi mmoja au miezi mitatu. Kama kipindi Ben amelala na Happy kina umbali unaofanana na miezi ya ujauzito huo ambao Happy anao, basi Ben kinakuwa kimeshamramba, lazima Irene atamwacha na kisha kurudi kwa RK. Muda huo RK hayajui hayo, yeye anawaza itakuwaje upande wa kumpata Jack, akitegemea kuwa Irene anaweza kufanya mambo mawili, na moja kati ya hayo lina imani kuwa Irene atampenda Ben. Pasipokujua mchoro wa Happy na mimba yake bado upo njia panda na kinaenda kumramba Benli. Je, atafanyaje? Na hasa punde tu Irene akigundua kuwa Happy ana mimba ya Benli, moja kwa moja atarudi kwa RK na kusema simtaki Ben na kutaka wewe, na huku RK huba limekufa limeoza kwa upande wa Jack. Woi, ni patamu hapo.
Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya RK Movies mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza kupata ugumu mzito kuweza kuelewa kuhusu nini ambacho kinazungumzwa hapa Kibox Media. Ila wale ambao kila siku na wana wa ubongo na wageni karibuni, kwa sababu hapa ni hoja mwendo mdundiko. Utake utaelewa, usitake utaelewa, but usijali, Timothy nipo hapa, ngoja nikunoe ubongo ipasavyo. Na sasa tuende kazi. Binafsi nimecheka sana kwa namna ambavyo Benson katoa mijicho, yani sio jicho, ni mijicho, ni kama naingiza vocha gizani. Moyo unakubali kuondoka, lakini mwili na hisia za roho havitaki kabisa kuacha nyumba imilikiwe na pacha wake. Muda huo Happy bana, kama nilivyokuambia hapo awali, tayari daktari ameshakamilisha mpango wake na tayari kavaa nguo kaondoka. Kwa kweli Happy kashindikana. Kote kote kwenye wrong house, mapicha picha na huku nako siri ya Huba, Happy kimeumana. So far namna ambavyo Benson amefumwa na Benly nimefurahi sana, natamani hata kule kwenye wrong house mzimu umfume hivi hivi, mwishowe kimrambe akufe. Ila jambo ambalo sijapenda, dakika ni chache sana kiasi ambacho tunakosa uhondo wa siri zilizomo mioyoni mwa waigizaji. Anyway, RK tunaomba next episode dakika ziongezwe walau tuone namna Benly anavyodundia pua kwa Irene. Drop comment yako ukinijuza unafikiri Benson karidhika juu ya hayo yote ambayo ameyaona kwa upande wa Benly, na anaweza mfanya nini daktari, pasipo kusahau hii nyumba ataweza kuiuza au kuna mpango mkakati mwingine ambao ameupanga kiasi ambacho lazima atakuja kumpiga tukio pacha wake. Muda huo Irene yupo tayari kumwacha Benly au ni kizungumkuti? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia tu matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.